Kwa kina Jeremia Buba pale.
Nani Buba?
Mnaenda nayo kimataifa.
Buba mimi Buba akienda kimataifa, Buba akibaki Yanga msimu huu.
Utafanyaje?
Mimi ndugu yangu hata kushangilia nitaangalia pembeni kidogo. Buba abaki Yanga. Yaani Buba abaki Yanga. Si bora ubaki na Mkane kuliko Buba. Yaani bora ubaki na Mkane au mimi nitoe kitambi nikaekae pale iwe angalau nakimbia.
Ndio msimu wake huwa kuonyesha, lakini Buba, Jeremia Buba.
Nani Buba? Buba aende mbele huko, hata Singida afe kucheza. Buba aende mbele, sijui nani, sijui aliyetuingiza mkenge akatupiga yule mchezaji. Mimi sijui. Yaani yule aliyomleta yule mchezaji mpaka leo aende motoni kwa sababu katupiga.
Na alitambulishwa usiku wa manane yule.
Unaona? Eti Buba. Buba kazi yake kujifunga rumundi, yani kama Arnold Schwarzenegger au Michael nani sijui nani, yani Buba kazi yake kila kikaa nywele anaziweka hivi tu. Kazi wanafanya wenzake siku ile ubingwa anakuambia anacharuka. Wewe ubingwa umepigania wewe ndugu yangu, umecheza mechi mbili tu. Unaona bana, umecheza mechi mbili. Watu hawajatoka jasho, Okelo katoka jasho muda mfupi. Hayupo.
Alitambulishwa usiku yule saa 8.
Sasa mchezaji akitambulishwa usiku lazima pawe na kiza hapo. Unaelewa vizuri. Mimi nawaambia sasa hivi asitambulishe wachezaji usiku. Bahati tuliopata kwa Aziz Ki ile ile tu. Wasitambulishe wachezaji usiku kwenye kiza sasa hivi. Na wanakuwa na kiza kweli. Unaona bana. Wachezaji sasa hivi watambulishe mchana waone Dar es Salaam ikoje. Waone Dar es Salaam ikoje, watambulishwe asubuhi, watoke matongotongo. Mchana jua lile waone vizuri kwa sababu mechi tunacheza sana mchana jioni, mchana jioni. Sasa ukitambulisha wachezaji usiku ndio Buba yule amenitambulisha usiku, kweli imekuwa usiku kweli, kiza tupu. Buba mwanangu akicheza Yanga msimu huu mimi naandamana. Naenda pale, nitoa hata kwa mangumi. Buba, mimi sikufichi hilo ndugu yangu. Buba akicheza Yanga msimu huu, mimi naandamana, naenda pale namtoa hata kwa mangumi.
Unamtolea nini wakati ni chaguo lenu lile?
Chaguo la nani? Sisi tunalipia ada baba, tunalipia ada. Tunalipia kadi sisi waje wachezaji wa maana, sio Buba. Unaona kina Buba wako tayari, wako wengi, ukienda Mtwara Mkugilo wako kibao tu kina Buba. Unaona bwana. Buba wao ukitoka hapa nenda Buba toka hapa. Toka hapa kabisa. Unaona bana, nenda kaangalie nani pale KMC wapo. Kina kama kina Buba. Unaona bana? Nenda kaangalie hiyo Kariakoo ni simikufa hiyo. Nenda kaangalie kama wapati.
Professional lakini yule mchezaji professional yule Buba.
Nani? Sio kila anayetoka nje ya nchi kupanda ndege ndo kwamba ana akili nyingi. Umeelewa vizuri? Hata mbwa anaweza kasafirishwa. Umeelewa vizuri? Mimi ndo nakwambia hivyo. Sio kila anayepanda ndege kwamba ana akili. Zamani watu wakisema anayepanda ndege ndo ana akili, ana hela. Kuna wengine Doto Magari unamuona anapanda ndege tu kila siku ana hela. Anapanda ndege kila siku, ndege zote sasa hivi anazitia taka, yuko Dubai huko sasa hivi. Ana hela. Kila anayepanda ndege sio kwamba ana hela. Unaona bana, wengine wanapandishwa mbwa mule analipia siti. Sasa mbwa na wewe nani mwenye akili? Haka usiangalie kusema eti katoka Ulaya, katoka sijui wapi kwamba ana akili nyingi. Ukienda timu simeshuka daraja Prison. Lakini na kina Buba zaidi ya kina Buba. Sasa kama Buba yule si bora, yani bwana alomleta yule ndugu yangu. Amlani kweli kweli. Yaani engineer pale ulipigwa. Amake wamemuingiza chaka, tumesajili huku. Engineer yuko huko nje. Umeelewa vizuri? Wao wanasajili huku, wanawaambia tumesajili huku. Umeelewa? Engineer sasa hivi simama mwenyewe. Unaona bana? Asimame mwenyewe. Hawa janja janja wanachukua chukua hela tu. Asimame mwenyewe rais wetu, sio yule. Unaona hawa wauni hawa wanampiga, wanataka kumpiga engineer. Ndio haya tuliokataa. Unaona engineer sijui anaenda mwenyewe, anaenda mwenyewe. Haya, akaambia msimu huu uliopita nendeni basi mkasajili. Ai, astakafula. Hey, ameletwa Buba. Eti dirisha dogo naenda kuchukua Buba. Yaani wewe, yani timu hizi zimekuwa za majaribio. Ai Mungu wewe. Anoleta Buba Mungu anamuona.
Jonathan Sowah bwana karudi Singida kule.
Karudi nyumbani. Hana akili yule. Yule zombi. Katika mtu ambaye mimi namuona zombi, yule zombi. Alipoenda Simba alitegemea nini? Simba klabu ya wahuni shehe. Kama watu wanakunya bila kunawa, ni klabu ya wahuni. Huwezi kuwa, yani mchezaji mwenye akili yake hawezi kwenda kuchezea Simba. Mimi nataka nikwambie kabisa. Mwenye akili yoyote na watukutu wote lazima akimbilie pale. Morrison kafanya utukutu, akaona Yanga huku tuna yani utukutu ule hatuupendi. Akaona kule ndo kuzuri. Alikoenda kuvua nguo wapi Morrison? Umeelewa? Nguo kaenda kuvulia wapi? Morrison kaenda kuvulia nguo klabu ya Simba. Unaelewa vizuri? Na klabu ya Simba hiyo mashabiki wameenda kunya kwa dalali, mwenyewe anasema wamekunya mpaka juu ya bati. Sasa hao watu, hiyo klabu. Yaani mashabiki wanakunya mpaka juu ya bati ya dalali, wamekula mapela, dalali akawapangazi, wamepanda juu. Sasa unachoo kweli hapo? Wewe unachoo kweli cha kunya mavi kweli juu ya bati? Kweli wewe uko sawa sawa? Mpaka leo mavi ya Mediara hajakauka pale, ujue Jangwani pale. Mpaka leo. Unaona, ili nimwambie Suma niletee yale mavi, niondoke nayo. Unaona? Sasa huyu ambaye alioenda so kurudi kule.
Simba aliona amempata mtu. Umeelewa? Sasa Simba aliona amempata mtu. Lakini kiundani kabisa ukichunguza, sio kwamba tatizo alikuwa nalo Soa, mshahara ilikuwa hajalipwa.
Ndio.
Sasa wale Wagana watukutu. Kama hujawalipa mshahara wao, wanachokijua wao ni kuondoka tu.
Ndio.
Yule akaondoka, rudi arudi, rudi arudi, mpaka mambo yameisha. Singida ameamua kumchukua mchezaji wao, amerudi nyumbani.
Ndio.
Mimi nasema Soa umerudi, usitegemee kwenda klabu kubwa tena. Cheza mpira hapo hapo ulipokuwapo, onyesha kiwango. Kama utaondoka utaenda vilabu vya huko, lakini kwa utukutu wako wewe kusema vilabu hivi jinsi hatua vinaweza kupiga wakuchukue tena Soa. Hiyo ndo ngumu kumeza. Yule Yanga asahau kucheza. Soa asahau Yanga kuchezea Yanga, lakini kwa kule Singida alikoenda atawafikisha mbali.
Atawafikisha mbali.
Atawafikisha mbali sana. Atawafikisha mbali.
Shukrani sana mzee wa Kilinge.
Mimi kwanza nashukuru kwanza kukuona mrembo. Unaona kwa kuja kupata kidogo hali halisi ambayo jambo ambalo la msingi. Ila mimi ninachotaka kuambia wana Yanga, tuna mechi tarehe 12. Mimi hii nataka niwaambie tuna mechi tarehe 12. Nampeni salamu hizi. Tuna mechi wana Yanga tarehe 12 ngao ya jamii. Ni siku ambazo sio nyingi. Tusikae tukakariri. Tusikae tukakariri. Wana Yanga tusiye tukaingia kwenye mifumo.
Ndio.
Tusiye tukaingia kwenye mifumo tukaanza vibaya. Tukaanza hapa sijui tunaikaika gani, sijui tunaikaika gani, tukasahau mechi ya tarehe 12. Mechi ya tarehe 12 imekaa kimtego mtego. Mechi ya tarehe 12 imekaa kibanjuna. Kwa sababu ukiangalia tunaenda kwenye mkutano mkuu, tuna vitu vingi.
Ndio.
Tunaenda kwenye mkutano mkuu, tunaenda uzinduzi wa jezi, tunaenda kwenye Yanga Day. Unaelewa vizuri? Sasa hapa mimi ninachowaambia watu, tufocus hivi vitu vyetu viwili aidha vitatu. Tufocus hivi vitu. Tufokasi kwenye mkutano mkuu, tufokasi uzinduzi wa jezi, tukanunue jezi kwa wingi. Tufokasi tarehe 12 Yanga na Simba.
Watani zenu wa jadi wameelekea Arusha kule.
Wale kwanza mimi ninafurahi wanapozinduaga jezi zao mbali na Dar es Salaam, ndio tunapowafunga magoli mengi siku zote. Wanapokuja na slogan, walikuja na slogan ubaya ubwela. Umeelewa? Wamekuja na slogan moto fire, wamekuja unstoppable. Unaelewa vizuri, hatushikiki hatukamatiki, wakaja ubaya sijui nini sijui. Umeelewa vizuri? Mwaka huu sijui wamekuja na slogan gani, mmesikia hivi waliokuja nayo
Si ndio ile ubaya ubwela season 3 inaendelea?
season Ndo wamekuja nayo sasa hivi.
3. Bado hawajatangaza rasmi lakini.
Sasa hajatangaza. Sasa kama wamekuja na slogan hiyo, hawa wanaweza kujifungua siku si zao. Katika tarehe 12 watajifungua siku si zao. Wewe twende tu. Waje na slogan hiyo hiyo. Tarehe 12 wanaweza kujifungua siku si zao. Watatuambia.
Na wanasema wakichukua ngao lazima wafanye tena parade wapite.
Sasa sisi tumejua wanahamasishana wasikose kushinda hii mechi, wanaogopa maneno ya Yanga au wanaogopa Yanga kwenda kumwaga kinyesi, kwa sababu sisi hatunyi. Sisi tunabeba mavi kwenye mifuko. Tukibeba ngao ya jamii, kila mmoja tunahamasishana, tunaambia viongozi tuacheni tupige paredi kesho, leo usiku. Kwa sababu na imani mechi ikichezwa pale itaishia usiku kwenye saa 2 saa 3. Unaelewa vizuri? Kila mmoja tukitoka pale nje kule ya Mkapa tutakuta madumu ya mavi. Tunatia kwenye mifuko na paredi letu tunaenda kutupa gorofani mule. Kwa maana ya kuosha kwao wataosha gorofa zima. Kama sisi tulichukua vifusi tukaenda kufukia kinyesi, sisi gorofa zima watatuma fire hapa kwenda kuosha. Ninachowaambia wana Yanga, hawa isio wakaenda kunywa mavi tena kwa sababu akili zao ni mbovu. Hii mechi tarehe 12 tupambane, hizi iwe siwe, wataenda kunywa mavi kweli, kwa sababu hao Simba sasa hivi akikwambia nakunya nakunya kweli, hana utani. Shabiki wa Simba akikwambia nakunya, yani kaa mbali, anakunya kweli. Kwa maana hiyo ninachowaambia wana Yanga, tupambane tuchukue ngao ya jamii. Sisi tusinye mavi. Hatuna vinyeo. Umeelewa vizuri? Sisi kazi yetu ni kwenda Spenko kuchukua mavi kwenye mifuko, tunaenda kumwaga pale juu kwenye maduka yao. Asubuhi wasifungue maduka, wafanye usafi. Ndo mpango na mkakati ndo huo. Ninachowaambia. Sina lingine.
Shukrani sana mzee wa Kilinge.
Asante sana.
Kilinge.
Asante.